Ya leo klabu ya Young Africans wameita mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kubwa zaidi wakielekea katika mchezo wa Kariakoo Derby ambao unataraji kupigwa Aprili 20 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo kubwa zaidi ambacho Yanga wameita kuzungumza na wanahabari hii leo ni maandalizi ya kuelekea katika mchezo huo wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba Sports Club wana Walunyasi kuelekea mitaa ya Kariakoo. Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga, amezungumza mambo mengi hasa kuelekea katika mchezo huo, akiita mashabiki waitike wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuipa hamasa klabu hiyo ambayo kwa hivi sasa ndio vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League, wakiongoza wakiwa na alama 55 mara baada ya kushuka dimbani mara 21, wakifuatiwa na wana lambalamba kutoka kule Chamazi Azam FC wakiwa na alama zao 50 wakiwa wameshuka dimbani mara 22. Wana Walunyasi Simba Sports Club wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 46 mara baada ya kushuka dimbani mara 20. Sasa Ali Kamwe amezungumza mengi, lakini moja pia amezungumza ya kwamba eti sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameanza kuwa DM wachezaji katika kurasa zao za mitandao ya kijamii hususan Instagram, mashabiki wakiwataka wachezaji wa Young Africans eti wapunguze mikogo na wapunguze vile vionjo ambavyo wamekuwa wakivionyesha katika mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara, yani mechi zilizopita. Basi vionjo hivyo na manjonjo hayo wayabakishe, waje wayaoneshe katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba Sports Club. Ali Kamwe amefichua kusema kwamba amefumania message ya Stephane Aziz Ki, yani hiyo DM kutoka katika Instagram, shabiki wa Yanga akimwambia Azizi, yale matoba unayoyapiga katika mechi za nyuma huko ulikuwa ukiyapiga na nini, e bana, ungeyabakisha, ungekuja kuyaonesha katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia kumbuka ya kwamba Young Africans siku ya jana walicheza mchezo wao wa ligi kuu hiyo mara baada ya kuchomoza na ushindi wa goli 3-0, 3-0, 3 karai 3 o 3 yai dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao ulipigwa huko jijini Mwanza na Master Gwere akifunga goli mbili na Stephane Aziz Ki bu la Tembo akifunga goli moja. Young Africans katika michezo mitano ambayo wameicheza ya hivi karibuni wameshinda michezo miwili ambapo walishinda goli 5-0 dhidi ya Ihefu Wanambogomaji, wakishinda bao 1-0 dhidi ya Geita Gold, lakini wakifungwa goli 2-1 dhidi ya wanalambalamba Azam FC, lakini pia wakienda sare ya bila kufungana na Mamelodi Sundowns the Brazilians katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mchezo mwingine uliopigwa kule bondeni kwa Madiba, Afrika ya Kusini, Mamelodi Sundowns pia wakienda sare na Yanga ya bila bila, draw draw, nyau nyau, lakini Yanga wakitolewa kwa mikwaju ya penalty 3-2. So hivi sasa focus kubwa ya Young Africans ni kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba Sports Club. Simba yenyewe nimeshakwambia hapo ipo katika nafasi ya tatu, wanalunyasi au sasa hivi wana maskani yao mengine ni kule Bunju, Dar es Salaam, Dar es Salaam Tanzania. Simba katika mechi tano ambazo wametoka kuzicheza wameshinda mechi mbili, lakini wakisuluhu mechi moja, wakipoteza mechi mbili. Katika mechi hizo walicheza na Singida Fountain Gate na kuifunga bao 3-1, wakicheza na Mashujaa kutoka Gombe kule Kigoma wakifunga goli 2 karai 2-0, 2-0, 2 o 2 dunia. Lakini katika michezo miwili ya nje na ndani wakipoteza dhidi ya Al Ahly, ikiwa ni michezo ya klabu bingwa barani Afrika, mechi za robo fainali, mechi iliyopigwa Mkapa Dar es Salaam wakikubali kipigo cha goli 1-0, mechi iliyopigwa kule Cairo wakikubali mkongoto wa goli 2-0 majibu. Lakini katika mchezo wa NBC Premier League hivi karibuni wakienda sare ya kufungana bao 1-1 na Ihefu wanambogomaji ambao wao wamehamishia maskani yao kule Singida katika uwanja wa Liti. So hayo ndo baadhi ya mambo Ambayo yametokea hii leo katika mkutano na waandishi wa habari, ambapo Young Africans wanaongoza ligi sasa hivi. Wanasema ya kwamba kule kileleni pamekuwa pabaridi sana, hivyo wanahitaji kajoto joto fulani hivi. Simba katika mchezo ujao mara baada ya kumalizana na Young Africans, ambao Yanga kimsingi mchezo ni wa kwao, hiyo siku ya tarehe 20 ndio wenyewe watakuwa nyumbani wakicheza na Simba. Simba Sports Club watakuwa ugenini, ingawa wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, uwanja ambao pia hutumiwa na klabu ya soka ya Simba. Simba watacheza dhidi ya Dodoma Jiji FC ugenini mara baada ya kumalizana na Young Africans. Lakini Yanga wao katika mchezo ujao watacheza dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa General Isamuhyo. Mchezo utapigwa Aprili 23 majira ya saa 10 za jioni. Ukipenda chokifanya nite Amedeo Sisomi, mtangazaji wa taifa. Nifate pia katika mitandao yangu ya kijamii yani Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, kote huko natumia jina moja la mtangazaji wa taifa. Pia tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tupo digital kote kote, tunatumia jina hilo moja.